Kubwa kilichonifanya au kilichonivutia katika kozi hii ya leather au mambo ya ngozi ni kwamba ukiangalia kozi hii ya leather ni kozi ambayo inatokana na maliasili ya ngozi za wanyama, ambapo ni material ambazo ni za thamani ukilinganisha na bidhaa zingine. Alafu kikubwa zaidi ni material ambazo zinapatikana ndani ya Tanzania kwa wingi, haihitaji gharama kubwa kwenda kutafuta katika sehemu zingine au nchi za watu wengine, kwa sababu zipo ndani ya nchi yetu. Alafu pia ni bidhaa ambazo zikishatengenezwa, kwa mfano viatu vya ngozi, mipira, ni bidhaa ambazo zina uthamani mkubwa. Kwa upande wa mafunzo, tunashukuru serikali hii, pia tunashukuru walimu kwa mafunzo wanayotupatia. Make kwa upande wangu au kwangu mimi nimekuja hali ya kuwa sifahamu chochote, lakini mpaka wakati huu naoongea kuna uwezo wa kutengeneza viatu, mipira, mikanda, hailingani bure. Kwa hilo mimi nashukuru, na pia kikubwa naishukuru serikali kwa sababu inatupatia sapoti sisi vijana kwa kozi hii, kwa sababu ni kitu ambacho sikutegemea. Kwanza nilipochaguliwa nilikuwa sielewi hata nini maana ya hii kozi ya leather. Kwa upande wangu kidogo hata nikatai kuja kuisoma, lakini nimefika nimejionea, kwa kweli ipo vizuri. Binafsi upande wangu, baada ya kuchukua mafunzo haya, kitu ambacho nitafanya zaidi, hata ikitokea sitopata ajira, na uwezo wa kujiajiri, maadamu tu niwe na mtaji wa kuendesha biashara yangu. Maoni yangu juu ya kozi hii, juu ya vijana wenzangu na wanafunzi wenzangu ni kwamba tujitahidi tunapokuwa tunafanya kazi hizi katika hii kozi tuliyochaguliwa, tufanye kazi kwa bidii, tuperform vizuri ili kuvutia hata wengine kupata angalau mwanga au kutamani na wenyewe siku moja waje katika kozi hii au wapate mafunzo kama haya ambayo hawana, na tuwe ni mfano katika jamii. Kwa upande wa serikali, maoni yangu ni kwamba kwa sababu kozi hii hawaifahamu wengi katika vijana na Watanzania wengine, ijaribu kutengeneza nafasi za ajira.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.